Umefanya mahojiano na jana na mtangazaji mahiri kwelikweli, mkongwe huyu Jesse John.
Jana. Yes. Yes.
Yeye anamzungumziaje Mwalimu Kashasha?
Lakini kwanza anaanza na kifo chake. Tutamsikiliza hapo na tutajikumbusha pia baadhi ya kazi alizokuwa akizifanya Mwalimu Kashasha. Kuna vitu ambavyo ama kwa hakika ulikuwa ukisikia masikio yako yanapata ladha ya aina yake.
Niseme tu kwamba shirika la utangazaji Tanzania TBC limempoteza mtu ambaye alikuwa ni mahiri sana na mtu ambaye aliongeza kitu katika masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Kashasha alikuwa ni zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu, na Mwalimu Kashasha aliuishi mchezo wa mpira wa miguu katika maisha yake yote. Na Mwalimu Kashasha amepambana na kifo chake. Alilazwa tangu tarehe 5 mwezi wa 8 mpaka leo mishale saa 7 mauti ilipomfika. Na baada ya mechi ya Simba na Yanga kutoka kule Kigoma, alivyorudi akiwa anajisikia vibaya kidogo, masuala ya hali ya pressure ilikuwa inapungua inashuka, na baadaye akadevelop tatizo la figo, na ndilo ambalo lilisababisha maumivu makubwa na ndilo ambalo limemuondoa duniani leo mchana. Niseme tu sasa kwamba Mwalimu Kashasha nimefahamiana naye muda mrefu sana, na in fact mimi ndiye ambaye nilimchagiza na kujiunga na shirika la utangazaji kama mchambuzi, kutokana na kwamba nimekuwa nikimfahamu Mwalimu Kashasha tangu mwaka 1988. 88 hiyo mimi nikijiunga na chuo cha walimu Butimba, nikiwa nakwenda kusomea ualimu daraja la 3A kufundisha shule za msingi. Niliingia pale Butimba na Mwalimu Kashasha naye akawa amekuja akitoka kazini, alikuwa ni mwalimu kuja kujifunza masuala ya PE, Physical Education. Na pale alikutana pia au tulikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa.
Naam.
Na mimi bahati nzuri nilikuwa ni mchezaji wa timu ya chuo nikiwa goalkeeper msaidizi, na goalkeeper nambari 1 wangu alikuwa ni jamaa mmoja anaitwa Abdalla Mohamed Igugu, ambaye baadaye aliniachia nafasi golini akiwa anacheza ndani mara nyingi. Na nilipata uzoefu mkubwa sana kupitia Mwalimu Kashasha akinikoach kama goalkeeper, kwa sababu nilikuja kutumia skills alizonipa niliporudi tena kusoma Butimba, na mimi physical education ambayo aliisoma yeye pia Mwalimu Kashasha na Mheshimiwa Majaliwa, nikawa goalkeeper wa chuo na mpaka vyuo vya walimu michezo ya UMISAVUTA nikiwa nishiriki nikiwa goalkeeper kwa vyuo mbalimbali ambavyo nilipitia, kwa sababu pia nilisoma diploma ya ualimu Morogoro na nikawa pia goalkeeper wa chuo cha walimu Morogoro na kanda ya mashariki kwa ujumla. Hayo ni mafunzo ya Mwalimu Kashasha. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mwalimu Kashasha alinipa vingi sana, na nilipofika TBC kwa kumfahamu kwa ujuzi wake, na hiyo tasnia ya uchambuzi ndio ilikuwa inaanza anza kwa mbali mbali, nikasema wewe mwalimu ni mtu mahiri sana katika hilo, nikamvuta nikamleta TBC, wakamkubali, ndio tukawa tunaendelea naye katika matangazo ya mpira tukishirikiana na wenzangu wa TBC akina Chacha Maginga, Enoki Bwigane, Swedi Mwinyi na wengineo.
Naam. Na ni mechi ipi ambayo utamkumbuka sana marehemu Mwalimu Kashasha ambaye hatuko naye duniani kwa hivi sasa?
Yusuf Mkule, sina mechi ambayo naweza nikamkumbuka Mwalimu Kashasha kwa sababu nimetangaza naye mechi nyingi sana, ni mechi nyingi sana, lakini ambacho nitakikumbuka kwake ni kibwagizo ambacho hata wadau katika tasnia ya mpira katika mitandao na hata watu wakizungumza wenyewe, kwako Mwalimu Kashasha, kwako Jesse John, kwako Mwalimu Kashasha, kwako Jesse John.
Naam.
Yani hiyo ndo nitaikumbuka zaidi na nitaimisi kwa kweli, kutokana na hali ambayo tulikuwa tukichagiza wakati tunapokuwa naye hewani.
Naam, ni Jesse John, mtangazaji wa shirika la habari la utangazaji nchini Tanzania TBC, akimzungumzia Mwalimu Kashasha. Na haya mazungumzo niliyafanya naye jana kupitia mahakama ya michezo ya Wasafi FM, na akitueleza kwamba umauti umemkuta jana mchana. Nikapata nafasi ya kuzungumza na yeye tukitaka kujua mawili matatu, maana yeye alikuwa naye karibu sana katika swala zima la utangazaji wa mechi mbalimbali, na hata mimi nakumbuka katika mechi iliyopita ya Simba na Yanga kule Kigoma, walikuwa naye na niliwakuta kule kwa pamoja, nikasalimiana na Mwalimu Kashasha, tukataniana naye kidogo pale mawili matatu. Basi nikamuuliza Jesse, vipi bana, leo tunaungurumisha kama kawaida? Akaniambia kama kawaida mwanangu.
Sports Arena.